فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, dada amefiliwa na kaka yake katika mji fulani, akasafiri kwenda kule kwa ajili ya msiba wa huyo ndugu yake, akapata mchango kuchangiwa pesa na watu wake wa karibu, yani marafiki na baadhi ya jamaa, kwa kuwa amefiliwa na kaka yake. Je, pesa hizo itakuwa ni halali kwake kuzitumia au apeleke kwa yatima au azifanye nini? Aljawab: alqaidatu shar'iyatu nassat ala aladati muhakkima. Jawabu ni kwamba kanuni katika sheria imeeleza ya kwamba ada, desturi zinachukulika katika hukumu, zinazingatiwa kuwa ni hukumu. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, kinachozingatiwa katika masuala haya ni ile desturi na kawaida ya watu wa mji huo katika kuchangiana pesa au misaada mbalimbali panapotokezea misiba au moja katika misiba. Kwa hivyo, ikiwa kawaida ni kwamba pesa hizo anachangiwa mfiwa min tarafi man yaarifuhu wa yusadiquhu wa yuzamiluhu, anachangiwa pesa kutokana na wale ambao watu wake wa karibu au ambao ni marafiki na jamaa ambao wanamzunguka katika mazingira yake mbalimbali. Ikiwa wanamchangia vile kwa sababu yeye amemkosa ndugu yake, ametoa gharama za kusafiri kwenda kumzika ndugu yake, ikiwa lengo ni kumfariji yeye, kwa sababu hizo pesa zimetoka kwa watu ambao wanamjua yeye. Ikiwa kawaida ni hivyo, basi hukumu inakuwa kwamba pesa hiyo inakuwa ni yake yeye huyo alichangiwa, kwa maana huyo dada, kwa sababu kwa mujibu wa ada zilivyo katika sehemu nyingi tu kwamba huenda dada huyo anaweza kuwa anafanya kazi katika taasisi fulani, au kuna wenzake ambao wanashiriki nao katika masail au umuru ijtimaiya, mambo ya kijamii. Kwa hivyo wanamliwaza yeye kwa kuwa atashughulika kwa muda fulani, kuwa yuko msibani, hata kwenda kazini na mfano wa hayo katika hali mbalimbali. Kwa hivyo wanamsaidia yeye kutokana na kuwa ameshughulishwa na msiba wa yule ambaye amefariki. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni katika haki yake yeye. Wa amma idha sahama an-nasu wa qalu bi anna hadhihi al-musahama liajli yatama min awladi al-marhumi al-mayyit, fataban fi hadhihi al-halati yajibu isalu dhalika al-mablaghi ila mustahiqihi. Ama ikiwa watachangia pesa kwa kusema kabisa kwamba pesa hizi tumechangia kwa ajili ya yatima au watoto wa marehemu, basi hapo itaingia katika kupelekwa kwa ulazima na uwajibu kwa watoto ambao ni wa marehemu, kwa sababu wametoa kwa kukusudia upande maalum na kutoa maelezo yaliyokuwa wazi juu ya wale ambao wamekusudiwa katika mchango ule. Kwa hivyo hukumu yake ni kwamba yeye anafaa kutumia pesa hizo midhali amechangiwa yeye kwa sababu ya kuwa amefiliwa na kaka. Na kama itakuwa ni pesa ambazo zinaweza kutosheleza kuwapa na wale ambao ni masikini katika ndugu wengine au wale watoto wafiwa au mjane zaujat almayit, basi pia ni vizuri kuwagaia sehemu katika fungu hilo. Kwake pia itakuwa ni khairi kubwa na ni sadaka kubwa, na hata zile dua za hao zitazidi kumfika ndugu yao, kwa kuwa hicho kilichopatikana nacho ni sehemu katika kuwafariji wale wote ambao pia ni wafiwa. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa zile ada zilivyo, na yeye anaweza kutumia midhali kwamba amepewa yeye kutokana na ukaribu wake na wale watu ambao wamechangia hilo. Wallahu ta'ala a'lam.